Unajua baadhi yavyo, lakini leo tunavipata kiundani. Kwa mfano tuna hiki cha kwanza ambacho we eat this night, which means tunauliza tunakula nini? What? Huh? Why don't you understand what I'm trying to tell you? What? Why don't you?
Gana Action niba ushaka kwiga indimi, gana Action ushaka kuba umusirimu, gana Action.
Hamjambo wapenzi wafuatiliaji wa masomo yetu kwenye njia ya mtandao YouTube na mingine. So leo ni siku nyingine kabisa ambapo tunakutana tena kujifunza lugha ya Kiswahili, kuongeza maarifa kabisa katika lugha ya Kiswahili. Kama mnavyofahamu, hii ni Action College ambapo kabisa anapopatikana, na mimi ni mwalimu wako kabisa Vincent ambaye anakuja kukuendeleza ama anakuja kuendelea na wewe kabisa kwenye swala zima la kujifunza lugha ya Kiswahili. Na kama unavyofahamu, Action College tunafundisha masomo mengi, tunafundisha masomo lukuki kabisa ikiwemo masomo ya lugha, kuendesha magari, masomo ya upishi na mengine mengi kabisa ambayo tunafundisha hapa kwenye shule ya Action College, na tunapatikana nchi nzima kabisa, popote pale unatukuta. Kwa hiyo acha tuingie kwa somo letu la leo ambapo tutasoma kuhusiana na viulizi, yaani ni namna gani ambapo unaweza kuuliza kitu fulani, kwa mfano kama unahitaji kujua taarifa fulani katika lugha ya Kiswahili. Hapa tuna viulizi katika lugha ya Kiswahili au matumizi ya viulizi ambayo ni maneno ya kuuliza katika lugha ya Kiswahili ambapo kama maana, yani ni viulizi ni maneno ambayo hutumiwa kuuliza maswali ili kupata taarifa fulani. Kwa hiyo inawezekana kwa mfano unazungumza Kiswahili lakini kuna maneno mbalimbali au kuna maneno fulani fulani ambayo bado yanakupa changamoto. Kwa hiyo ambatana na mimi kabisa tuweze kuyachambua kinaga ubaga kuanzia leo. Basi kila neno ambalo lilikuwa linakusumbua tuweze kulipatia ufumbuzi. Kwa hiyo tuingie moja kwa moja. Aha, hapa kuna miongoni mwa viulizi ambavyo ni vile kabisa ambavyo ulikuwa unajua baadhi yavyo, lakini leo tunavipata kiundani. Kwa mfano tuna hiki cha kwanza ambacho ni nani. Kiulizi cha kwanza ambacho tutakuja ukiona hapa ni nani. Pili tunaona ni nini. Tatu tunaona ni lini. Nne tunaona ni wapi au sehemu gani. Tano tunaona ni kwa nini au mbona. Then unaongeza vipi au jinsi gani. Ngapi, hiyo saba. Nane kipi. Tisa lipi. 10 ipi. 11 yupi na 12 gani. Haya, tuingie moja kwa moja hapa. Kuna mifano kwa kila kiulizi. Kwa mfano hapa nani. Kwa hiyo ambaye labda ulikuwa hujui au labda ulikuwa unafananisha nani hivi inakuwa nauliza nini. Kwa hiyo kwa Kiswahili ukisema nani, basi kama unaelewa Kiingereza hapo utakuwa umeuliza who. Nani ni kama who kwa Kiingereza au kwa Kimombo kama wanavyosema. Kwa hiyo mfano wa kwanza tuna nani amekuleta hapa? Nani amekuleta hapa? Ni hiyo who kwa Kiingereza ambayo tunasema who brought you here? Who brought you here? So nani ni kama who kwa Kiswahili. Nadhani kwamba utakuwa umeelewa vizuri. Au mfano mwingine wa pili hapa tuna nani ambaye anahitaji msaada zaidi? Nani ambaye anahitaji msaada zaidi? Kwa hiyo tunahitaji kujua huyo mtu nani. Who. Nani anafundisha lugha ya Kiswahili? Tunahitaji kujua ni mtu gani ambaye anafundisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama tunahitaji kujua huyo mtu, tunasema tunauliza nani. Aha. Kwa hiyo tukitoka kwenye hiyo nani, basi tuingie na nini. Nini ni kama vile what. Kwa Kiingereza ni what. Mfano wa kwanza, tunakula nini usiku wa leo? Tunakula nini usiku wa leo? Yaani maana yake ni what do we eat this night? What do we eat this night? Which means tunauliza tunakula nini? What? Au mfano wa pili, nini maana ya neno hili? Nini maana ya neno hili? Here we need to know the meaning of a word. What is the meaning of this word?
What is the meaning of this word? Nini maana ya neno hili? Kwa hiyo nini kila siku in English tunasema what. Aha, shule yenu inafundisha nini hasa? Shule yenu inafundisha nini hasa? Kwa hiyo nini tunahitaji kujua masomo ambayo anafundishwa kwenye shule yenu. Kwa hiyo nini basi utaelewa kwamba ni what. Tatu, hapa tuna lini. Kwa Kiswahili mtu akiuliza na akitumia lini, basi ujue kwamba swali lake linauliza when. Kwa Kiingereza tunasema when. Kwa mfano, utarudi lini nyumbani? Utarudi lini nyumbani? Aha, kwa hapa nitakusaidia kwa Kiingereza, basi hayo mengine na utakuja kujidadisia mwenyewe ama kufanya utafiti. Utarudi lini nyumbani? Here this will be when will you be back home? When will you be back home? So when is lini. Lini utarudi nyumbani au utarudi lini nyumbani? Pili, umeianza biashara yako lini? Umeianza biashara yako lini? Which means when did you start your business? When did you start your business? So it means whenever unauliza ukitumia lini, basi swali lako linauliza kwa Kiingereza when. Tatu hapa, utakuja kutujulia hali lini? Utakuja kutujulia hali lini? Kwa hiyo tunauliza when will you come to visit us? When will you come to visit us? Which means tunauliza ni lini, ni siku gani ambayo utakuja kutujulia hali ama utakuja kutusalimia. Nne, hapa tuna wapi. Yawezekana labda ulikuwa unauliza namna nyingine, lakini kwa leo basi tuelewe wote kwa pamoja kwamba wapi tunauliza where, where, where. Kwa mfano, umehamia wapi siku hizi? Umehamia wapi siku hizi? Aha. Where did you move to? Where did you move to? Yani umehamia wapi? Kwa hiyo wapi is a where. Pili, mfano wa pili, Action College inapatikana wapi? Action College inapatikana wapi? Yaani tunahitaji kujua hiyo sehemu, tunahitaji kujua mahali wapi ambapo Action College inafanyia kazi. Yaani kama sijui, so kwa Kiingereza nitatumia where. Where can I find Action College? Okay, so kwa Kiswahili Action College inapatikana wapi? Kwa hiyo wapi is where. Mfano wa tatu, hizo nguo zinauzwa wapi? Hizo nguo zinauzwa wapi? So I need to know the price. Okay? Kwa hiyo tutasema where are those clothes sold? Where are those clothes sold? Which means nahitaji kujua ni wapi zinauzwa hizo nguo. Wapi? Where? Unaishi sehemu gani hapa mjini? Kwa sababu tumeona kwamba wapi tena unaweza ukatumia sehemu gani. Kwa hiyo pia unaweza ukasema unaishi sehemu gani hapa mjini, which is the same as unaishi wapi hapa mjini. Aha, tano, hapa tuna kwa nini au mbona, yani kwa kimombo, kwa Kiingereza hapa ni why. Why. Unajua matumizi ya why, kwa hiyo Kiswahili chake tunasema ni kwa nini au mbona. Kwa mfano, kwa nini umechelewa leo? Kwa nini umechelewa leo? Au mbona umechelewa leo? Mbona umechelewa leo? Yaani yote hapa ukitumia kwa nini au ukitumia mbona, basi yote kwa Kiingereza ni why. Why are you late today? Why are you late today? So which means mbona umechelewa leo au kwa nini umechelewa leo. Pili hapa, mbona uelewi nayokuambia? Mbona uelewi nayokuambia? Aha. Why don't you understand what I'm trying to tell you? Why don't you understand what I'm trying to tell you? Kwa nini umeibadilisha namba yako ya simu? Kwa nini umebadilisha namba yako ya simu? Kwa hiyo kwa nini is why or mbona. Mbona umebadilisha namba yako ya simu?
Gana Action niba Ushaka kwiga indimi, gana Action. Ushaka kuba umusirimu, gana Action.